Kwa kubariki mizigo yangu, naanza kwa kubariki kazi ya mikono yangu, naanza kwa kuzibariki nguvu zangu, naanza kwa kubariki bidhaa za wateja wangu. Mungu tunaomba utusimamie, Mungu tunaomba utuongoze, Mungu tunaomba ukatuwekee neema, Mungu tunaomba wote uchawi usiguse, husda, wivu. Mwenyezi Mungu nabariki kila nitakachokifungua hapa Mwenyezi Mungu, watu wakakipende wakanunue, nyumba zao zikapendeze, wakivichukua wakafurahi na kushukuru Mwenyezi Mungu kabla hata bado hujatenda, kwa sababu naamini tayari umeshatenda, na kwa sababu tu mimi naamini Mwenyezi Mungu nikikukabidhi wewe hakuna linalokushinda ya Rabbi. Huu ni mzigo wangu na wa kwanza kabisa naufungua toka nikutane na ushetani hapa dukani kwangu, lakini bado naamini katika wewe na naamini wateja wangu wanaamini katika mimi. Basi tunakuomba Mwenyezi Mungu ukatubariki, ukatuongoze, ukatuinue, ukatusaidie, na kila atakayenunua ya Rabbi ukamwongezea mara mbili, mara 10, mara 50 kwa vile utakavyopenda wewe, kwa sababu ametusupport sisi. Amina. Jamani, nafungua mzigo wa vyombo sasa hivi. Angalia posti inayofuata. Jamani, naingia kwenye sekta ambayo binafsi wakati nachagua hiki kitu moyo wangu ulikuwa unaniambia dada, kawafurahisha wateja wako, alafu bei sasa. Jamani, tuko na sahani nzuri sana hapa. Hizi sahani ni nzuri sana yaani, unaona maua yake kwa karibu. Hizi sahani ni nzuri sana sana, yaani siwezi kuelezea uzuri wa hizi sahani. Ni nzuri sana, na kama mnavyoona zipo za kutosha wateja wangu, eh? Ni nzuri sana yaani, kwa mfano wewe una dining table yako ya watu sita, unachukua pisi zako sita unaweka mezani. Huna dining table na wageni wako hapa na pale. Jamani, hii sahani ni mfupa, mfupa mzito, mfupa mzuri sana, ni marble plate, marble plates kama mnavyoziona, marble plate ni nzuri sana. Kwa shilingi 4,000 tu unapata sahani yako moja nzuri kabisa kama mnavyoziona, marble plate nzuri sana, eh? Umeona rangi hiyo? Hiyo ni black, ina kitu cha white pia. Unaweza ukachukua rangi zako sita, eh? Yani I mean sahani moja ukachukua rangi ngapi? Rangi moja ukachukua sahani sita, ukawawekea wageni wako, ukawasevia matunda, ukawasevia bites, ukawawekea vitu fulani hivi, chapati. Yaani inabidi uwe na sahani ya kulia chakula na sahani ya kusevia vitu fulani, kwa mfano zabibu, maepo, sijui mandazi, chapati, sambusa, kuku zilizochomwa. Yaani kuna vitu fulani hivi vya kuweka ndani. Kwa hiyo kama mnavyoona hizi sahani ni nzuri sana. Sahani moja ni shilingi 4,000. Ni nzuri sana jamani, kama mnavyoona maua yake ni mabo nzuri sana. Hii inahisi iko moja. Ni nzuri sana. Ukitaka set, labda unataka pisi sita, rangi moja, unataka pisi ngapi? Kazi kwako mteja wangu, karibuni sana. Wateja wangu, kama mnavyoona sahani ni nzuri sana, ni sahani ya mabo nzuri sana, ina shape ya samaki kama mnavyoona. Jamani, hivi vyombo ni vya kishua, havitaki complication nyingi. Hivi ni vyombo kwa ajili ya wageni. Yaani ukisikia kile chombo cha wageni ndo hiki, kuwasevia vitu fulani fulani, haitaki heka heka nyingi, sijui nini nini umefanya umeweka nini. Ni visahani fulani hivi vya kumwambia jirani karibu tena, umekuja kunichunguza, eh, unataka kujua napikaje na napakuaje, sahani zangu zikoje, hizi hapa hivi. Wale majirani ni chokochoko wanaofuatilia maisha ya watu. Anakuja nyumbani kwako anakukuta una sahani yako nzuri kama hii jamani. Kwa shilingi 4,000 kila sahani moja. Zipo dukani, karibuni sana jamani. Sasa hivi unaweza ukaona nyingi, lakini hizi hazichukui muda. Nawaambia jamani, karibuni sana. Haya jamani, wapendwa wateja wangu, mtaani kuna miko mpaka ya 700 mpaka ya 1,000 mpaka ya 2,000, lakini nakuletea huu mwiko. Kwanza, kwa kila atakayenunua huu mwiko najua atakuja kunishukuru. Huu mwiko ni mzuri sana, matilio yake kwanza uko very very smooth, yani very very smooth, ni mzuri sana, sio mdogo sana, kama mnavyouona. Uwezi ukawa unapikia sufuria non-stick ukaenda kununua mwiko barabarani. Jamani, hizi zinafaa sana kupikia kwenye sufuria ambazo ni non-stick, na ukiugusa huu mwiko jamani, ukiupikia haubaki na yale marangi rangi humu, unakuwa ni mwiko mzuri kabisa kama mnavyoiona. Ipo ya kutosha, ni mizuri sana kwa shilingi 6,000 tu, lakini nakuapia kwa Mwenyezi Mungu, Ukitoa shilingi 6,000 yako kuupikia huu mwiko, hata akija mgeni nyumbani kwako anaona kabisa wewe ni mtu ambaye you are very classic and you know what you are doing. Lakini pia kwa wale wamama ambao mnapenda kuchapa watoto wenu na miko, na kuhakikishia hii ni fimbo nzuri sana, haivunjiki, haivunjiki, ni nzuri sana jamani. Karibuni kwa shilingi 6,000 tu unajipatia mwiko